Yes, bana mwanamichezo popote ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo tunakukutanisha wewe pamoja na mashabiki wa timu mbalimbali ikiwemo Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans na timu zingine zingine zote. Wewe ambaye hujasubscribe ndio muda wako wa kusubscribe, na wale ambao unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ndio muda wako wa kutufollow kwa jina la Badilika-tv. Mbele yako ni Mzee Kadege.
Mzee Kadege.
Mzee Kadege, habari yako bwana?
Namshukuru Mungu. Hamjambo jamani?
Sisi wazima kabisa. Vipi wewe?
Namshukuru Mungu salama kabisa. Ni furaha tu hapa mjini.
Mzee Kadege? Mzee Kadege, mkashusha kipigo kizito kwa Mbeya City.
Unaambiwa sasa hivi mpaka yule kocha wa Mbeya City anajilaumu kwamba kwa nini nilikutana na Yanga. Kwa sababu kibarua chake kimeota majani hapo na sio yeye.
Lakini watu
Mpango wa Yanga ilikuwa tuwafukuzishe makocha wengi. Labda angebaki ni kocha wa Yanga na kocha wa Azam tu. Lakini waliobaki wote wa Simba, si wa nani, si wa Namungo, si wa wote walingefukuza. Kwa sababu unakutana na Yanga, unapiga wenzako 6-7 unafukuzwa. Ukutana na Yanga unapiga wenzako 6-7 unafukuzwa. Ukutana na Yanga unapiga wenzako 6-7 unafukuzwa. Ndio ulikuwa mpango wetu. Sasa bahati nzuri kuna kombe la Muungano naenda kulichukua kwa Zanzibar. Kwa hiyo muda wote tunaelekea Zanzibar kuchukua kombe letu la Muungano.
mmeenda kuchukua, sio mmeenda kushiriki.
Lile kombe la kwetu tunaenda kutetea, tunaenda kuchukua. Wewe kuna timu inaenda kutufunga sisi kule Zanzibar. Yaani kwa akili yako kabisa kule Zanzibar.
Kuna Mlandege kule ujue.
Zanzibar kule kuna Yanga ambao ndio mabingwa. Kuna Simba, kuna Singida, na Azam. Sasa hizo timu unaweza kukataza Yanga isichukue kombe kwa Tanzania?
Lakini kule kuna Mlandege kule.
Ni bonde na wewe, au mnategemea wote Yanga hao. Sida kwenda kuchukua kombe letu bwana Zanzibar. Ndio tunachokifuata. Tunaleta lile kombe hapo, tunaendelea na ligi. Sasa vipigo vitakayotokea kwenye ligi, watafukuzwa makocha wote watafukuzwa, mimi ninachokwambia.
Mzee Kadege wanasema yule ni kocha wenu, hawajashtuka hata kuona kwamba amefukuzwa.
Yaani yule mpaka mwenyewe kasema da mnanionea, kwa sababu kwanza ile timu imeshindwa, kila idara imedhibiti. Maana tuliwadhibiti ndani, nje, katikati, juu. Yaani kila sehemu tumewadhibiti. Sasa Mbeya wale maparachichi wale waweze kushinda kweli kwa Yanga. Ile ndio walipata kule wakawa wanajua kwamba wanatuweza sie. Sasa kilichowakuta ndio kile.
Wana
Na hii dozi ya tarehe 3 mwezi wa 5, hiyo nyamjui.
Lakini mlisema hivyo hivyo mbele ya JKT mkafunga 5, mkasema salamu kwa ajili ya mnyama, na mnyama akakufanya vibaya mno.
Ulikuwa mwezi wa Ramadhani, kila siku narudia. Ulikuwa mwezi wa Ramadhani, huwezi kufanya jambo lolote. Unajua Mungu, mimi nashangaa hata TFF na angekuwa anaangalia. Mwezi wa Ramadhani wasingekuwa wanatuwekea mechi sisi. Mwezi wa Ramadhani hatujawahi kumfunga Simba wala mtu yoyote. Mwezi wa Ramadhani labda timu ikitoka nje. Lakini kwa hawa ndugu zetu ambao tunashindana nao, kwa mwezi wa Ramadhani hata Simba hatujawahi kuwafunga. Lakini subiri sasa, mwezi wa Ramadhani umeisha huu. Subiri tarehe 3 mwezi wa 5, kipigo atakachokipata hapo Benjamin Mkapa. Maana ashatangaza kwamba mpira unakwenda kufanyika hapo Benjamin Mkapa. Kipigo atakachokipata nyinyi hamtaamini, mimi nakwambieni.
Sisi wenyewe
Hamtaamini, tuwafunga 5. Mkasema kwanza sasa na mtindo, oh ananunua mechi, wananunua mechi haya. Wao tulinunua mechi. Kama Mbeya tumenunua mechi. Azam tulinunua mechi. Wao Simba tulinunua mechi. JKT tulinunua mechi. Kwa hiyo nyinyi tena tunanunua mechi.
wanasema wao mlinunua wachezaji wao.
Kwa mpaka tunanunua, si ndio?
Walisema mlinunua baadhi ya wachezaji wao.
Baadhi ya wachezaji wao, yaani sisi tunakwambia ya nje. Tuna mpango kutafuta dawa ya kuzikomesha timu za nje. Ndio zilizobaki. Tanzania wameshatushindwa. Yaani ingewezekana Tanzania sisi hata kama angekuwa kama una uwezo jamani, mimi nawaomba TFF. Kama kuna uwezo, sheria zinaruhusu. Waturuhusu tukashiriki ligi Uingereza au Spain huko au Italy huko. Hapa wameshatushindwa. Ndio maana sasa unaanza makocha wanafukuzwa, oh si Yanga sio fanyaje?
Sasa mzee
Yanga sio mnaharibu ligi, sisi tuna nini? Makombe tumechukua nyie, na nikwambie hakuna timu itakayochukua kombe.
sasa mzee
Yaani Yanga labda iache iseme na tuache kombe kwa sababu Simba akichukua kombe hapa juzi watoto wetu walikuwa ngebe. Ya. Hatukaa tukae hapa mjini. Ndio maana tunataka tuwapige mmoja baada ya mwingine ili heshima irudi. Na hapa tena tumeshashindikana.
kwa mnataka mwamie Uingereza huko.
Kwa uwezo tulikuwa nao. Tulicheza mechi ya Kiafrika na Ujerumani wale waliomba pona wao wale.
Sasa
Piga mpira mwingi. Tukacheza na Sevilla hapa, piga mpira mwingi. Yaani Yanga kiboko bwana.
wewe Mzee Kadege umecheza na Sevilla lini wewe?
Tulicheza Sevilla Everton wale. Kuna mmoja tulicheza kati ya Everton, bado tulicheza na Bayern kwanza. Kule Ujerumani tulicheza na wale nini wale Wajerumani watu tulicheza na Afrika Kusini kule. Na hapa Bongo hapa Taifa hapa. Tulicheza timu moja kutoka nje. Hata Mamelodi sio tuzulumu goli kule na wewe. Si goli kabisa halali ni.
Waliocheza na Sevilla bwana ni Simba Sports Club. Mzee Kadege unajisahau.
Sawa, haya Mamelodi tuzulumu goli. Mamelodi tumazulumu goli.
Sasa Mzee Kadege ukishiriki
Haya acha hivyo. Waarabu juzi Zanzibar tukatwanga 3 pale. Hapo mkatutoa ujanja ujanja tu kwa majungu majungu. Hatukatwanga 3 Waarabu. Na mkasema ni Waarabu hatuwezi. Tuwatwanga 3 pale Zanzibar pale kwenye uwanja wa Amani.
sasa Mzee Kadege ukishiriki England, unajua mpaka sasa hivi 5 hapa hapa Bongo hapa.
Hey, kama sheria zinaruhusu, kama sheria zinaruhusu. Kwa sababu sisi tunaweza kucheza Man City, tunaweza kucheza Madrid, tunaweza kucheza na Barcelona, tunaweza kucheza timu yoyote hapa duniani au Tanzania. Hapa Tanzania tumeshashindikana.
Timu zinalia tu, wanafukuzana tu, mara kocha ana kibarua, mara sijui JKT hamna akili, mara sijui ngapi, mara sijui nenda kushtaki kwa nani, mara mnanunua mechi, mara sijui nani. Haya, na yule naye tuliwanunua ndio tunawauliza hapa. Haya, kama tunanunua mechi sasa tarehe 3 naye mtasema sasa, kama mtajua kama chura anakaa kwenye maji ndio nyumbani kwake au anakaa kwenye maji kwa sababu amekwama, hana pa kukaa, ndio analukaluka, mwisho anarukia kwenye maji chura.
Mzee Kadege, mashabiki wa Simba Sports Club wanasema kwamba ilikuwa ni kawaida nyie kumfunga Mbeya City idadi ya magoli mengi, kwa kuwa kocha wa Mbeya City Mecky Maxime ni alishawahi kuwa kocha wenu wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia hawezi kufurukuta mbele yenu. Alivyokuwa na Dodoma kala goli 6, Mbeya City kala goli 6, alivyokuwa na JKT kama sikosea alikula goli 5. Kwa hiyo nyie mkikutana na Mecky Maxime yani ni mserereko. Kwa hiyo hawakujua, yani walijua
Sio Maxime tu, unajua nyinyi mnashindwa kuelewa. Nyinyi huyu, yani nyinyi mmemtupia banda bovu, nyumba bovu bure mzee wa watu au mwalimu watu, mwalimu yule Maxime, yani mmemchukia bure, mnamnyanyasa bure. Yule kakutana na kitu kizito anasema. Yaani yule kakutana na timu ambayo haijawahi kutokea hapa duniani au hapa Tanzania. Usajili huu wa kina Okelo, Pacome, Nzengeli, Mohamed Hussein yule ametuachia dhahabu ile. We bwana we. Wewe unajua kufungua hiyo ndio mnasema kwamba
na wao wana kibabage wenu,
ndio anajitutumua yuko kashindwa huku. Yanga kashindwa kaenda Simba na kwa ndio maana nikwambia, nawaambia tu kila siku. Hata kama atakwenda kule mchezaji wote wa Yanga kule, hata kama anakaa benchi wale kina Farid Mussa, wewe yule Mzanzibari Sheani, kama anakwenda Simba yule star. Yaani Simba imekwama ninachokwambia mimi.
na wao walijibu wakasema mchezaji yeyote mzee anayetoka Simba Yanga anaanza
Yanga aanze wakati Yanga wenyewe kuna mchezaji kama Okelo. Yaani Okelo unamuona mmoja Okelo au Pacome mmoja. Sawa sawa na wachezaji wa Simba wote pamoja na benchi lao na kila kitu. Sasa na mchezaji huyu uwezo alikuwa nao.
mmoja.
Kwanza Pacome, mchezaji Pacome unampata hapa Tanzania. Okelo unampata hapa. Mashine. Wenyewe sasa ushaanza kushangaa Okelo ndio huyo toka Uganda au mwingine. Lakini mimi siwalaumu, hata wao walishindwa hela tu. Walimgundua kwamba mtoto huyu ni hatari, walishaenda Uganda kule. Wakaenda kumbembeleza, wakajua mchezaji anapatikana kwa shilingi 2000. Wachezaji wazuri wanapatikana kwa gharama. Na ndio maana hata engineer sasa hivi katayarisha bilioni 900 sio na ngapi kwenda kuchukua wachezaji huko Senegal, Mali, Morocco, Tunisia, anakwenda kuchukua wachezaji wengine. Kuna watu wanataka tuwatoe ili tulete kombe la klabu bingwa hapa.
Nani mmoja hapo nataka kumtoa?
Unapokuwa na wachezaji wakubwa ndipo unaweza kuchukua kombe lolote. Na tuna mpango Yanga kuchukua kombe la klabu bingwa la Afrika na tukacheza klabu ya dunia, ikiwezekana hata klabu ya dunia ije hapa Tanzania. Yanga alivyoamua, mimi nakwambia, ndio maana tunajenga viwanja, tunanunua magari, tunataka tujenge yani vitu, yani Yanga inataka ifanishwe kama unavyoona Manchester au Sevilla au Flamengo au yani timu kubwa ambayo haina mfano. Kwa sababu sisi Tanzania unajua tushindani, unajua ni mashura kuelewa. Watu wanaifanisha Yanga na Simba. Simba ni ndogo, ni ndogo. Kwanza Simba ilizaliwa kutoka Yanga. Yanga ndio kubwa toka kwa kuzaliwa, kwa kucheza mpira, kwa mafanikio. Timu iliyofungwa mara nyingi na Yanga ni Simba. Ila nyinyi hamjui tu.
Lakini wao wana mafanikio yao makubwa nje huko ya Afrika.
Yeye pia kwamba mafanikio, ukipata mafanikio hayo, mafanikio yametokana na Yanga. Toka alipotofisha, umeona anafanya vizuri. Toka sisi kina mzee Kadege na wazee wenzangu, kina mzee Mwika sijui kina mzee Kisholo, kina mzee Mpaka, kina mzee Jumane wale, kina mzee wewe ulivyoona toka tulivyoingilia wazee sasa kwamba sasa Yanga tunajipanga, wazee tumeingilia.
Kwani si mashindano haya tu,
Umeona Simba imefanya vizuri.
lakini wao wamefanya vibaya msimu huu tu kwa sababu ya migogoro.
Na ndio moja kwa moja watafanya vibaya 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 vibaya, tumwambia mpaka 2040 na 50 huko. Yaani hawafanyi tena vizuri kwa sababu nini? Wana kelele, wana mdomo. Na sisi lengo kufunga mdomo. Sisi hatutaki midomo. Yaani sisi tupo hapa. Sisi ndio wenye nchi, sisi ndio wananchi, sisi ndio Yanga. Yaani mkatusumbua nyinyi Msimbazi pale. Alafu nikwambie Yanga nyinyi ni tajiri. Yanga hata pale ukienda pale Jangwani pale Kariakoo wana majengo mawili makubwa ambayo ya thamani kubwa. Sawa. Mtaa Mafia wana bonge la jengo ambalo wamelipangisha na ile klabu ya Jangwani. Wewe kuna klabu hapa Tanzania unaona ina mali kushinda Yanga hapa au ina dhahabu kushinda Yanga?
Wanasema wao Simba ndo wa kwanza kumiliki jengo Kariakoo.
Na sisi tupo wapi? Tupo mtaa Jangwani Kariakoo na lingine lipo mtaa Mafia. Bonge la jengo.
Wanasema pale ni dimbwini, sio sehemu.
Dimbwini wakati jengo hata rangi ya lina lile. Kwanza nilipokuwa nachukia jengo hata rangi ya lina afu limekaa wamekodisha mamitumba, si manini madude gani mabia, si mangojongojo gani wamepandisha watu wanauza mpaka wengine wanauza vyombo vya mabati, si magari yaliyokatakatwa, watu wamepanga mule wanauza mpaka mabati mule mule, wewe kuna kazi wale nao.
Sasa wanafanya biashara wao wako zao Masaki huko.
Wanafanya biashara kodi mtu analipa shilingi 30,000 kwa mwezi, 30,000 kwa mwezi. Jengo la mtaa Mafia huwezi kwenda kupanga wewe mpaka uwe na milioni 5 kwa mwezi. Jengo la Mafia la Yanga hilo.
Wao wamehamia zao Masaki.
Nimekwambia hivi, kwa hapa Tanzania hauwezi kufanisha Yanga na hizo timu zenu za ajabu ajabu. Hata waliokula 5 6 mnalaumu bure. Na nakwambia ligi ingeendelea, huyo angekuwa anakuja mbele huyo ndio angechukua nyingi. Lakini tunaenda Zanzibar, tukirudi tunamkongota mtu hapa.
Sasa naye atatueleza tarehe 3, atatueleza je, tulimpa shilingi ngapi? Na nataka hivi, ukishamfunga pale atangaze umma wote, dunia nzima wajue kwamba Yanga ananunua mechi, akili mwenyewe kwamba Yanga ananunua mechi, wanatufunga kutokana na uwezo. Yanga ipo ni kubwa, ina uwezo mkubwa, ina wachezaji wakubwa, watakili tarehe 3 pale kwa Mkapa pale.
Mzee Kadege, kituo kinachofuatia cha mnyama Simba Sports Club ni Namungo.
Sasa uone ukitaka kujomba Simba inafanana na hizo timu, utaenda kuniambia mechi ya Namungo na Simba, utaenda kuangalia kiwango chao, mechi itakuwa ngumu mno. Mimi nakwambia japo Juma Mgunda naye kama kidogo nana kama na simuelewelewi, lakini nakwambia mechi itakuwa ngumu mno, sababu Juma Mgunda akifanya mchezo wala atafukuzwa na timu itashuka daraja. Kwa hiyo lazima atafanya tu ili mradi atafanya ile mechi iwe kawa ngumu ngumu ngumu, ili mradi apate matokeo aendelee kukaa Juma Mgunda, kibarua chake kiwepo kule. Kama ataleta zemezeme atafukuzwa, kwa sababu akimgundua tu kwamba yeye amewaachia Simba ili waweze kushinda kirahisi, basi atafukuzwa, kibarua kitaota majani. Mgunda akaze na wale anawaweza, kwa sababu wachezaji wa Namungo na Simba mbona wako sawa tu.
Wewe bwana wewe.
Yaani Simba na Namungo kiwango sawa, ila kama akikutana na Yanga ndio mngeweka mashaka.
Hebu tulinganishe sasa hapo, tulinganishe hapo. Anicet Oura anafanana na nani pale Namungo?
Wewe bana, wewe bana, mimi bana, unajua mimi mambo mengine mnaoniulizaga mimi nashangaa kabisa. Wewe Namungo pale kuna yule Makonde, yule Makonde wanamuita nani yule alikwendaga Coast yule. Anaitwa nani yule bwana alikwendaga Coast yule mchezaji yule alikwendaga Coast, kakaa sana Coast karudi kule ambaye alipandisha daraja. Ngoja nitamkumbuka tu, nitakutajia mimi. Yaani wanafanana kabisa uwezo wao. Wanafanana kabisa. Jamaa na kichobo kichobo hivi. Wanafanana kabisa wana Mungu. Nitamkumbuka tu, subiri. Na nikimkumbuka mimi nitakutajia hata kama sio leo, lakini nikimkumbuka nitakwambia huyu mchezaji anaitwa fulani, kwa sababu nao Namungo nao si timu ndogo ndogo hizo, wachezaji wanafuatilia wa nini hao? Kwa hiyo uwezo upo sawa. Namungo na Simba ndio uwezo uko sawa, JKT sijui mpaka wale Mbeya tuwafunga goli 6. Huo uwezo upo sawa. Ila ukikutana na Yanga lazima uone kwamba Yanga ananunua mechi kwa sababu ukutana na kitu kikubwa. Sawa sawa, mtoto mdogo kaolewa na mtu mkubwa. Ndio kilichowakuta wale Mbeya City wale.
Yeah.
Sasa mtu kutoka Mbeya kwa walima maparachichi wale si nini, walipopata draw kwa ndio wakaanza kupiga piga kelele. Kwa sababu kipigo kile tuliwapania sisi. Tukasema hawa wanatuletea dharau. Na dharau hizo watumwa na Simba. Sasa ole wao wakishakanyaga Dar es Salaam KMC watapata kipigo mpaka wataonekana kwamba hawa wamepata kipigo hiki.
Yeah.
Yaani kwambie nani kwambie? Mpaka sasa Mbeya City wamechanganyikiwa. Nikwambie, wao wamemfukuza kocha.
Wewe bana.
Sio kocha tu nikwambieni. Benchi la ufundi lenyewe lile. Watu kibao wameenda kulazwa Mbeya huko hospitali wamechanganyikiwa.
Wametolewa wote, benchi la ufundi lote.
Fukuza kabisa na wengine wamelazwa. Na kuna watu wanataka kwenda wakaifundisha timu wanaogopa. Wanasema tukutana na Yanga tena. Kwa hiyo tutafanya kaza kufukuzwa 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 kufukuzwa.
Sasa si mwakani hiyo.
Kama vipi Yanga basi iendelee katika ligi ya Tanzania. Kwa sababu mtakuwa mnafukuza makocha wote sasa. Kwa sababu Mbeya ndio mlianza hivyo. Haya tukicheza na JKT hapo kesho kutwa hapo kwenye kombe la CRDB naye kocha atafukuzwa. Na katika timu ambazo tumezifunga goli nyingi nyinyi mfuatilii ni timu za majeshi. Mimi ndio nakwambia sasa. Yaani Yanga akikutana na timu za majeshi ndio mama mama mama. Mama yangu wewe. Yaani tukikutana na timu za majeshi huwa tunapiga kweli kweli. Mimi nilipopangia JKT na JKT wameshaanza kusema, wamesema wametupangia timu ambayo hatuna uwezo nao. Wametuzidi kila idara, wametuzidi hela, wametuzidi wachezaji, wametuzidi wana viwanja, wana magari, wakisafiri wanapanda ndege, mashabiki wao wana hela, wananchi wanatamba, yaani kila kitu tumewazidi.
JKT hao. JKT hao wanalalamika.
JKT tunapiga hapo nao goli nyingi tu, tunaingia nusu finali sisi.
Kwa hiyo Mzee Kadege, mechi
Nimekwambia kila kikombe kinakwenda pale Jangwani, uelewe.
kwa kumalizia sasa, Mzee Kadege, mechi ya kesho unaicheza au unaiacha icheze yenyewe?
Mechi ya kesho ya Namungo na Simba. Hiyo mechi bado ishakwisha. Mimi jana ndio nimeshuka sasa kwa taarifa yako. Nilikuwa Ruangwa. Sawa.
Wewe bwana.
Mimi ninakwambia mimi mzee Kadege nilikuwa Ruangwa. Nimewaambia hii mechi fanyeni hivi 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 hivi. Hivi hapa hiyo wamejitahidi draw. Lakini kama utanibishia mimi kama vile vitu nilivyowaachia na masheti niliyowaachia kama hawakuyafuata itawakuta na watafungwa, japo watafungwa goli nyingi kwa sababu Simba haina uwezo wa kufunga mtu goli nyingi, haina. Mambo ya kufunga goli nyingi ukija kukutana na Yanga. Kwa hiyo nao nimwambie mtafungwa hata goli moja au mbili kama mtafanya uzembe. Lakini kwa mambo niliyokuwa nimewapangia, jinsi nilivyonipokea, nikawapangia ujanja wa kufanya. Ndivyo sivyo, ndivyo sivyo, ndivyo sivyo, ndivyo Simba. Simba kajitahidi. Kajitahidi draw. Unaelewa hapo?
Ndio.
Simba kajitahidi draw, lakini akifanya mchezo atafungwa goli la ajabu ajabu, atashangaa goli imekuja kujaje hivi. Wewe sasa unatudanganya sio kina mzee Kisugu tu na wote Mbeya City ashinde.
Shukrani sana.
Yaani unayotea Yanga. Alafu Kisugu yule mimi namshangaa sana dogo yule. Yaani mpaka mimi namshangaa sana dogo yule hajui Yanga yule. Alafu namshangaa Kisugu, mimi namjua toka mdogo yule, Kongowe wakati mimi nacheza mpira, Kisugu alikuwa mdogo dogo, tunajuana vizuri. Namshangaa nini nyota Yanga ifungwe. Sasa Yanga ifungwe na Mbeya City. Huo kuota kwake ni muongo na yule njozi yana, wenye njozi kwanza wazee. Wewe mpaka.